Nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliridhia mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na watu tarehe 18 Februari 1984, ambapo mkataba huo umeanzisha Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Kwa hiyo sisi tuliridhia mwaka 1984. Kimsingi kamisheni hiyo ilizinduliwa tarehe 2 Novemba 1987 huko Addis Ababa, Ethiopia, na secretariat ya kamisheni hiyo ipo Banjul, Gambia. Pamoja na kutekeleza majukumu mengine ambayo kamisheni hiyo inaweza kukabidhiwa na Bunge la Wakuu wa Nchi na Serikali, Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu kimsingi inapaswa kutekeleza majukumu yake makuu matatu, na nitayataja majukumu hayo. Jukumu la kwanza kabisa la kamisheni ni ulinzi wa haki za binadamu na watu. Kukuza haki za binadamu na watu. Kwa hiyo kuna ulinzi, kuna kukuza, lakini pia kutoa tafsiri ya mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na watu. Hayo ndio majukumu makubwa ya kamisheni. Ndugu wanahabari, napenda kuchukua nafasi hii kusema kwamba rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kupokea maombi kutoka Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, serikali yetu iliridhia kuwa mwenyeji wa kikao cha 77 cha kawaida, maanake sio cha dharura, ni kikao cha 77 cha kawaida cha Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Aidha, inatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye atakayekuwa mgeni wetu rasmi katika kikao hicho muhimu ambacho kitafanyika hapa Arusha na kufungua rasmi kutafanyika tarehe 20 mwezi huu wa 10. Ndugu wanahabari, kikao cha 77 cha kawaida cha Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu kitafanyika kwa siku takriban 21 katika jiji la Arusha, ambapo masuala mbalimbali yatajadiliwa tukiwa hapa Arusha. Masuala hayo ambayo yatajadiliwa ni pamoja na maadhimisho ya siku ya haki za binadamu Afrika kwa kuzingatia itifaki ya Maputo. Lakini suala lingine ni taarifa kuhusu hali ya haki za binadamu barani Afrika. Tutapata taarifa kuhusu haki za binadamu barani Afrika. Lakini pia kutakuwa na swala zima ambalo litajadiliwa kuhusu uzinduzi wa nyaraka mbalimbali za Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Pia kutajadiliwa taarifa za shughuli mbalimbali za wajumbe wa haki. Tutajadili pia taarifa ya shughuli mbalimbali za wajumbe wa kamisheni hiyo. Lakini pia taarifa za nchi mbalimbali za haki za binadamu na watu. Nchi mbalimbali huwa wanatoa taarifa za haki za binadamu na watu. Lakini pia kuidhinishwa kwa itifaki ya mkataba wa Afrika wa ulinzi wa jamii. Masuala mengine ambayo yataendelea kujadiliwa ni uwezeshaji wa wanawake katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi sasa tunaona wanawake wameshirikishwa katika maeneo mbalimbali, iwe ni katika bunge, iwe ni katika mhimili wa mahakama, iwe ni katika serikali, nafasi mbalimbali. Uwezeshaji wa wanawake katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia masuala mengine ambayo yatajadiliwa ni hali ya watu wanaoishi na VVU na ukimwi barani Afrika. Hayo masuala pia tutajadili. Lakini pia hali ya viwanda, haki za binadamu na mazingira katika Afrika, na msaada wa kisheria na upatikanaji wa haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, mkutano huo unahusisha sekta mbalimbali zaidi ya sekta ya sheria. Baadhi ya sekta zinazohusika kwa karibu na mkutano huo ni masuala ya maliasili na utalii, ushirikiano wa kimataifa, utamaduni, sanaa, michezo, uchumi na fedha, ulinzi na usalama, afya na habari na mawasiliano.
Gambia.
Kwa hiyo mkutano huu una manufaa makubwa kwa ajili ya Watanzania, lakini niseme Mheshimiwa Waziri, umma wa Tanzania una haki ya kujulishwa kwa sababu zipo fursa mbalimbali pia ambazo zitapatikana za kiuchumi na kijamii.